Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufunulie lile ambalo Yesu alitaka ulijue ili uweze kuwa jasiri katika imani. Kusoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14 mstari wa 14, maandiko anasema, kisha nikaona atazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake kuna mundu mkali. Unaona hicho kitu? Yesu Kristo ni mfano wa mwanadamu, yeye ameketi kwenye wingu jeupe, lakini pia ana mundu mkali kwenye mkono wake. Lakini pia lazima tufikie hatua tuelewe sura halisi ya Yesu Kristo ni sura ya aina gani. Tunapomtumikia Yesu, tunahitaji tujue Yesu tunayemtumikia ana sura ya aina gani na ni Mungu wa aina gani. Maelekezo hayo yote utayapata kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 20. Lakini pia ukiendelea kusoma vizuri sana utazidi kuelewa vizuri kwamba Mungu ni Mungu wa aina gani, na ndani ya kichwa chake amevaa nini, ana ishara ngapi, na ni mambo gani yanayomwandama Yesu Kristo, ili watu wengi tuishi kulingana na mapenzi yake, tusienende kwa jinsi ya dunia hii. Kama nilivyokwisha kwambia kwenye kitabu cha Ufunuo wa kwanza 1:9 mpaka 20, utagundua kwamba kichwa cha Yesu Kristo ni cheupe kama theluji na nywele zake ni nyeupe kama sufu, lakini pia macho yake ni macho ya moto, ni moto mkali. Lakini pia ndani ya kinywa chake kuna upanga mkali unaokata kuwili, ambalo ni neno lake. Kila neno analolitamka ni hatari. Lakini sauti yake ni sauti ya ngurumo, sauti ya radi, sauti ya tetemeko, sauti ya maji mengi. Lakini ndani juu ya kichwa chake, ina maana amevishwa jua, lakini pia ana taji ya nyota 12, yakiwa ni makabila 12 akiyachunga kwa fimbo ya chuma. Lakini mkononi mwake kuna nyota 7 ambao ni malaika 7. Lakini pia lazima tujue yupo kwenye vinara 7 ambavyo ni makanisa 7. Lakini kwenye miguu yake yeye ana shaba iliyosuguliwa vizuri na iliyopitishwa kwenye moto. Lakini pia tukikaa tukapiga picha kwenye uso wake ni jua linaloangaza kwa wakati wake. Ndio maana unapoona maono ukamwona Yesu utashangaa macho yanaweza yazibe. Ndio maana Sauli alipoweza kutazamana na Yesu, ina maana alipigwa upofu, hapo hapo akaenda kufunguliwa. Maisha na safari yako unamhitaji Yesu mwenye nguvu, Yesu mwaminifu, Yesu mwenye ukuu, ambaye hajawahi kushindwa. Ni Yesu ambaye amesimama juu ya mwezi, Yesu ambaye amevikwa jua, Yesu ambaye ana taji la nyota 12. Lakini huyo huyo Yesu ni Yesu ambaye ana vilemba vingi kichwani mwake, ikiwa ni kuchunga makabila yote ya duniani kote. Lakini Yesu huyo huyo ni Yesu mwenye nguvu na mamlaka, uwezo na ushindi. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Yeye ni yeye aliyekuwepo, aliyeko na ajaye. Ni yeye anayeishi milele, mwenye uhai milele. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha ya watu, ni Baba, ni Mungu na ni mfalme. Unachotakiwa kujua na kuamini kwamba Yesu ana nguvu kuliko chochote kile unachokijua duniani, na yeye amedhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Kwa hiyo kifo chake msalabani hakikuwa kwa ajili ya maonyesho, bali ilikuwa ni kuzifisha kila tamaa, kila dhambi, na kuwa tayari kutoa damu yake kama damu ya ukombozi, kafara ya ukombozi kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Kwa sababu yeye alionekana ni mtakatifu asiye na dhambi. Kwa hiyo akawa tayari kufa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu ili amkomboe kutoka kwenye mikono ya shetani pale alipotapeliwa Adamu na kuanza kuumiliki ulimwengu. Hayo yote tunapoyajua, tunapoyafahamu, tunapotembea nayo kwenye vichwa vyetu, kwenye katiba ya mioyo yetu, tunamweka Yesu Kristo kuwa ni baba yetu kipenzi, Tunamweka kwenye maisha yetu na kuanza kutembea kwa ushindi na uhakika kwamba yeye amedhihirika kuzivunja kazi za shetani. Na kama Wakolosai 2 inavyosema kwamba alichukua madhaifu yetu, alipigwa, sisi tumepona. Kwa hiyo unachohitaji hapa duniani ni kuwa na Yesu tu. Unachohitaji hapa duniani ni kuamini katika kazi zake. Maana maandiko yanasema wale watu ambao watahukumiwa na watatupwa kwenye ziwa la moto siku ya mwisho ni wale wasioamini, wale waoga, wale waongo, wale wanaofanya mambo machafu hapa duniani. Kwa lazima tufikie hatua tujue Mungu anahitaji tutembee katika njia ya maisha inayompendeza ili tuwe salama na maisha yetu yawe salama. Leo amua kubadilika rafiki yangu. Umeishi maisha yasiyomwamini Yesu kwa muda mrefu. Umeishi maisha yanayopita kila hatua na njia ili kumkwepa Yesu, lakini Yesu anakuita popote pale ulipo. Yesu haangalii dini yako, bali anaangalia moyo wako na imani yako. Anaangalia pale unapomchagua kuwa ni njia na mwokozi wa maisha yako, na ukaamua kutembea katika kweli yake na kubatizwa na kutembea katika ukuu wake. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, sikubali kuja kuishi kama mtu wa kawaida, au imani yako amini au dini yako sije ikakutenga na uwepo wa Yesu Kristo aliye hai. Mtu asikutishie kukuzika, mtu asikutishie kufanya vitu ambavyo mwisho wa mwisho utakosa utukufu kwa kuenenda kwa taratibu za kidini au taratibu za dunia hii. Mungu anakupenda na Mungu anataka uwe hai milele. Kuna watu ambao hawatokufa mpaka watakapofika mbinguni na kupaa mbinguni. Na wewe hilo linawezekana leo ukiamini kwamba hutokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu wa mbinguni. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.